Leo acha nimzungumzie Kamanda Kivuli, mfanyakazi wa shirika la maji la mji wa Kemel, ambaye baada ya muda wa kazi alikuwa akishinda gym, kunyanyua vyuma na kutunisha misuli. Akiwa na umri wa miaka 22, aliona bora achane na kazi katika shirika la maji ili aingie jeshini kuutendea haki mwili wake pamoja na kupigania taifa lake ambalo mwaka huo huo limetoka kufanya mapinduzi na sasa ni taifa linaloongozwa na sheria za Kiislamu, na maanisha Islamic Republic of Iran, nchi yenye jeshi imara sana pale Mashariki ya Kati. Hatimaye mwaka 1979 Kamanda Kivuli akavaa kombati na mtutu begani tayari kutumikia jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, kwa Kiingereza linaitwa Islamic Revolutionary Guards Corps IRGC, lakini kwa Kiajemi wanaita SEPA. Kama utakumbuka, wakati naelezea muundo wa jeshi la Irani nilisema kuwa jeshi la Irani, Iranian Armed Forces, limegawanyika katika matawi matatu ambayo yote kwa pamoja yapo chini ya mkuu wa majeshi, General Staff of Armed Forces, aitwaye Meja Jenerali Mohamed Baher, ambaye naye anaripoti kwa amiri jeshi mkuu Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi mkuu wa jeshi la Irani. Hii Iranian Armed Forces imegawanyika katika matawi matatu ambayo ni Islamic Iranian Army IRA inaongozwa na Meja Jenerali Abdulrahim Mousavi. Tawi hili linajulikana kama Atesh, ambalo nalo limegawanyika katika vitengo vinne ambavyo ni jeshi la nchi kavu Army Ground Forces, jeshi la majini Navy, jeshi la anga Air Force na jeshi la ulinzi wa anga Air Defense. Tawi la pili ni jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC, linaloongozwa na Meja Jenerali Hussein Salami. Tawi hili liliundwa mwaka 1979 mara tu baada ya mapinduzi ya Kiislamu nchini Irani. Lengo la kuundwa kwa tawi hili ni kwa ajili ya kulinda mifumo ya kiutawala na ya kisiasa katika serikali ya Irani. Kulinda mifumo hiyo ni pamoja na kuzuia mapinduzi ya kijeshi ndani ya Irani na pia kuzuia nchi za nje kuingilia mambo ya ndani ya Irani. Itikadi kuu ya tawi hili ni pamoja na communism, yani kulinda na kutekeleza falsafa za kiongozi wao, muasisi wa taifa la Kiislamu la Iran, Ayatollah Khomeini. IRGC imejikita katika kupambana na Uzayuni, Israel, yani anti-Zionism, kueneza na kulinda dini ya Kiislamu hususan dhehebu la Shia, Shia Islamism, pamoja na kupambana dhidi ya ubepari, anti-imperialism. Tawi hili IRGC lilijulikana pia kwa jina la SEPA, nalo limegawanyika katika vitengo vitano ambavyo ni jeshi la ardhini Ground Force, jeshi la anga za juu Airspace Force. Hawa ni mahususi kwa masuala ya sayansi ya anga za juu, kurusha maroket pamoja na satellite. Jeshi la majini Navy, jeshi la Basij. Hili ni kwa ajili ya vijana wenye umri wa miaka 18 hadi 35 wanaojitolea kupigania nchi yao. Hufanana na JKT kwa huku kwetu Tanzania. Pia kitengo cha tano ni jeshi la Quds ambalo tangu mwaka 1998 limekuwa likiongozwa na Meja Jeneral Qasem Soleimani aliyeuawa. Tawi la tatu ni Law Enforcement Force. Hili ndiyo jeshi la polisi la nchi ya Irani ambavyo ndani yake kuna kikosi cha usalama barabarani, uhamiaji, kupambana na rushwa na kadhalika. Baada ya kufahamu muundo wa jeshi la Irani, sasa tuendelee. Niliishia kwa kusema ya kwamba mwaka 1979 wakati akiwa na umri wa miaka 22 aliamua kujiunga na jeshi la Irani katika kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC. Nazungumzia Kamanda Kivuli ambaye kwa mara ya kwanza alipangiwa kituo cha kazi huko kaskazini magharibi mwa Irani. Ambaye kwa mara ya kwanza alipangiwa kituo cha kazi huko kaskazini magharibi mwa Irani kulikokuwa na upinzani kutoka kwa jamii ya Wakurdi waliokuwa wakishinikiza kujitenga ili kuanzisha nchi yao. Mwaka mmoja baadaye, yani 1980, Iran ilivamiwa na nchi ya Iraki chini ya Saddam Hussein, kamanda kivuli kwa weledi wa hali ya juu aliongoza wapiganaji wa mji wa Kerman katika kukomboa maeneo yaliyotekwa na majeshi ya Iraki. Umahiri wake ndio ulifanya aheshimike na hata kupandishwa kuwa kamanda wa kikosi cha 41th Sarala. Vita vya Iran na Iraq vilimfanya kamanda kivuli kutengeneza mahusiano ya karibu na jamii ya Wakurdi waishio Iraq pamoja na wanachama cha Kishia wa chama cha Bad Organization waliokuwa wakipinga utawala wa Saddam. Baada ya vita vya Iraq kumalizika mwaka 1988, miaka michache baadaye, Kamanda Kivuli alipandishwa kuwa kamanda wa IRGC jimbo la Kerman lililo jirani kabisa na nchi ya Afghanistan. Uwepo wa kamanda kivuli katika jimbo la Kerman kulisaidia kudhibiti kwa kiasi kikubwa kilimo na usafirishaji wa madawa ya kulevya yaliyopitishwa kutoka Afghanistan kwenda Uturuki na nchi za Ulaya. Kamanda huyu alionyesha umahiri mkubwa kwenye kazi aliyopewa kiasi cha wakuu wake kumkubali, na hata mwaka 1998 aliteuliwa kuwa kamanda mkuu wa jeshi la IRGC kitengo cha Quds Force. Sasa hapo ndio ule msemo wa upele unamuota mwenye kucha unapodhihirika. Sikia nikwambie, jukumu kubwa la jeshi la Quds ni kufanya mikakati ya nje ya nchi ya Irani, na mikakati hiyo ni pamoja na kushiriki vita vya kiwakala proxy wars katika nchi za nje ya Irani. Lengo ni kulinda maslahi ya Irani. Proxy wars ambayo binafsi na viita vita vivuli ni ile unashiriki vita nyuma ya mgongo wa nchi fulani kupigana na nchi nyingine, pia kuendesha operation za siri kwa lengo la kusaidia nchi fulani ili kulinda maslahi ya taifa lako. Sasa katika eneo hili upele ulimuota mwenye kucha, kwani kamanda ninayemzungumzia leo alikuwa na makucha makubwa ya kukuna upele huo. Ni mtaalamu wa kuratibu proxy wars kiasi kwamba akapewa jina la Invisible Commander, yani kamanda asiyeonekana. Wengine limbatiza jina la The Shadow Commander, kwa Kiswahili kamanda kivuli. Hebu fikiria ni uwezo mkubwa kiasi gani alionao kamanda huyo, kiasi cha kufananishwa na kivuli. Je, kwa kuwa anapigana proxy war ambazo hazijionyeshi waziwazi, au ameitwa kivuli kwa kuwa ni mgumu kushindwa vita? Maana huwezi kupigana na kivuli na ukashinda. Hapo nimemkumbuka mtu mmoja wa kubuni anaitwa Lwanda Magere, ambaye hakuna vita aliyoshindwa, maana kila akichomwa mishale na mkuki hafi. Kumbe nguvu na ushujaa wake upo kwenye kivuli chake, na hakuna ajuaye siri hiyo zaidi yake mwenyewe. Lakini siku moja akiwa na mkewe, baada ya kulainika na maneno matamu ya mkewe, Lwanda Magere alifanya kama alivyofanya Samson kwa mkewe Delila. Akatoa siri kwa mkewe kuwa nguvu zote alizonazo zipo kwenye kivuli chake. Hivyo ili kumshinda inabidi upambane na kivuli na wala sio mwili. Baada ya kuambiwa siri hiyo, mke wa Lwanda Magere, kumbe ni Shushushu, alitumwa kupeleleza siri ya nguvu za mumewe. Akakimbia kwenda kumwaga siri hiyo kwa waliomtuma ambao ni maadui wa Lwanda Magere. Baada ya kujua siri hiyo, wakavamia kijiji cha kina Lwanda Magere. Siku zote walikuwa wakipigana vita usiku, lakini safari hii wameenda mchana, jua kali, wakijua fika kwamba kivuli kitaonekana. Guess what? Haikuchukua hata raundi, adui alimkaribia Lwanda Magere na kuchoma mkuki kwenye kivuli cha Lwanda Magere, na huo ndio ukawa mwisho wake. Kupata stori hii, tafuta kitabu kinaitwa Lwanda Magere, au kama wewe ni mwanafunzi na upo olevo, pambana ufike kidato cha 5 ili uchukue somo la fasihi ya Kiingereza. Hapo utasoma na kuchambua fani na maudhui ya kitabu hiko. Anyway, kidogo nimechomekea stori ya Lwanda Magere. Sasa turudi kwenye mada yetu ya Kamanda Kivuli, ambaye niliishia kuelezea ya kwamba kuchaguliwa kuwa mkuu wa jeshi la Quds ni kama upele kumuota mwenye kucha, maana anajua barabara kuratibu mipango ya vita, hasa proxy war, kiasi cha kuitwa The Shadow Commander, licha ya jina lake kamili kuwa ni Meja Jeneral Qasem Soleimani. Kamanda Kasim Alikuwa tishio sana pale Mashariki ya Kati kiasi kwamba mataifa ya Magharibi yalianza kutetemeka. Tangu ateuliwe kuwa mkuu wa jeshi la Quds, Kamanda Suleiman alisaidia sana nchi ya Irani kutengeneza mahusiano na kikundi cha Hezbollah huko Lebanon Kusini, ambako tangu mwaka 1985 kumekuwa na mapigano kati ya majeshi ya Lebanon yakisaidiwa na Israel dhidi ya kikundi cha Kishia cha Hezbollah. Katika vita hiyo, nchi ya Irani kupitia jeshi la Quds chini ya Kamanda Suleiman walitoa sapoti kwa Hezbollah katika kupambana na majeshi ya Kusini Lebanon SLA yanayosaidiwa na majeshi ya Israel IDF. Kamanda Suleiman sio tu alitoa sapoti, bali alishiriki kikamilifu katika kusuka mipango yote ya Hezbollah. Mbinu zake za kivita ndizo zilizopelekea majeshi ya South Lebanon na Israel Defensive Force kunyoosha mikono juu na kuondoka huko kusini mwa Lebanon, ambapo ni mwaka 2000. Baada ya jeshi la Quds kufanikiwa kuyaondoa majeshi ya Israeli hapo kusini mwa Lebanon, Kamanda Qasem Soleimani akaelekeza nguvu zote huko Afghanistan katika kupambana dhidi ya serikali ya Taliban iliyotawala tangu mwaka 1996. Nchi ya Afghanistan imekuwa katika vita vya wenyewe kwa wenyewe tangu mwaka 1989 kwa kushuhudia vyama na vikundi mbalimbali vikitaka kutawala nchi hiyo, ambapo kila kikundi kikipokea sapoti toka nchi za nje ikiwemo Irani ambayo kupitia jeshi la Quds ilikuwa ikitoa sapoti kwa chama cha Northern Alliance kupambana dhidi ya Taliban na Al-Qaeda. Chama hiko pia kilipokea sapoti kutoka kwa Marekani ambayo nayo ilikuwa ikilenga kuuangusha utawala wa Taliban kufuatia kitendo cha Al-Qaeda kulipua majengo pacha ya kituo cha biashara cha kimataifa WTC huko New York, Marekani. Kama nilivyosema hapo awali kwamba jukumu kubwa la jeshi la IRGC Quds ni kuendesha operesheni za kivita nje ya nchi ya Irani kwa lengo la kulinda maslahi ya Irani. Hivyo, baada ya kusaidia kupunguza nguvu ya Taliban huko Afghanistan, Kamanda Qasem Soleimani aligeukia nchini Syria palipokuwa na machafuko ya vikundi vya watu wakitaka kumng'oa Rais Bashar al-Assad. Iran ilihakikisha Bashar al-Assad hatoki madarakani. Hebu tazama, kuzuka kwa machafuko hayo nchini Syria kulifanya Marekani na nchi zingine za Magharibi kuamini kwamba Rais Bashar al-Assad atang'oka madarakani ndani ya kipindi kisichozidi miezi 6. Lakini ujio wa Kamanda Suleiman pale Syria uliwa prove wrong wazungu, kwani ni takribani mwaka wa 9 sasa Al-Assad anakula nchi, hakuna aliyeweza kumtoa madarakani. Sio tu Syria, hata nchini Yemen jeshi la Quds limerefusha mikono yake kusapoti wanamgambo wa Kihouthi wanaopinga serikali ya Yemen inayoungwa mkono na nchi ya Saudi Arabia ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikitofautiana na nchi ya Irani, kiasi kwamba miaka michache iliyopita wanajeshi wa Quds chini ya Kamanda Suleiman walijaribu kumuua balozi wa Marekani nchini Saudi Arabia. Hali kadhalika kundi la Hamas limekuwa likipata sapoti kubwa sana kutoka kwa jeshi la Quds kwa ajili ya kupambana dhidi ya Israeli. Hiyo yote inafanyika kwa sababu ya uwepo wa kisiki imara Kamanda Qasem Soleimani ndani ya IRGC Quds. Jeshi linalopingwa vikali na mataifa ya Marekani, Saudi Arabia, Israel, Uingereza na wengineo ambao huwachukulia kama magaidi kutokana na ushupavu wake katika kupigania maslahi ya Iran katika uga ya kivita. Mwaka 2011 kiongozi wa Iran Ayatollah Ali Khamenei alimpandisha cheo Kamanda Kasim kuwa meja jenerali. Na kutokana na kupigania Uislamu na kueneza Ushia, Khamenei alipata kumuita Kasim ni living martyr, yani mfia dini aliye hai. Mwaka 2014 Meja Jenerali Qasem Soleimani hakuwa nyuma katika kuiwakilisha nchi ya Iran katika kupambana dhidi ya kundi la dola la Kiislamu la Iraq na Syria ISIS. Akiwa mkuu wa jeshi la Quds, aliungana na Wakurdi waishio Iraq katika kupambana na dola la Kiislamu. Walikuwa tayari wameshatwaa mji wa Tikrit nchini Iraki, lakini kwa uongozi wa Kamanda Qasem Soleimani, mji huo ulirudishwa na ISIS kuondoka hapo.
Namkumbuka kwenye ile operation ya kumwokoa rubani wa ndege ya Urusi huko Syria, ambapo aliongoza kundi la Hezbollah kuvamia ngome ya kundi la Daesh na kumwokoa rubani huyo. Ilikuwa mwaka 2015. Ni mambo mengi sana aliyoyafanya kamanda huyu ambayo siwezi kuyaeleza yote, maana ni labda kiongozi mashuhuri sana pale Irani baada ya Ayatollah Khamenei. Umashuhuri wake ndio ulipelekea kuibuka kwa uvumi ya kwamba huenda angewania urais wa Irani mwaka 2013, ingawa alikanusha uvumi huo. Niweke nukta kwa kuelezea siku za mwisho za kamanda huyo aliyeuawa kwenye uwanja wa ndege wa Baghdad huko nchini Iraki. Kuuawa kwake kunakuja siku chache baada ya waandamanaji kuvamia na kushambulia kwa mawe jengo la ubalozi wa Marekani mjini Baghdad. Baada ya Marekani kumtuhumu Kamanda Soleiman katika kushiriki kupanga uvamizi huo, siku ya tarehe 3 Januari 2020, ndege zisizo na rubani zilifika katika uwanja wa ndege na kushambulia gari alikuwepo Kamanda Qasem Soleiman. Mwili wa kamanda ulitambuliwa kwa pete aliyovaa kwenye kidole cha mkono wake. Na huo ndio ukawa mwisho wa Kamanda Qasem Soleiman aliyeuawa akiwa na umri wa miaka 62.